Ya mpenzi msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu ama chombezo letu Jamani Binamu. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tuliishia pale ambapo Thomas pamoja na binamu yake mkubwa walikuwa pale chumbani, na kama palikuwa na viashiria fulani hivi, kwa sababu binamu mkubwa kama alikuwa akihitaji kitu fulani hivi kutokea kwa Thomas. Na hapo ndipo tulipokuwa tumeishia baada ya binamu mkubwa kuinuka pale kitandani na kwenda pale alipokuwa amekaa Thomas, na alikuwa akitaka kuchomoa muhogo wa Thomas. Sasa ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea hapo? Tuungane hapa katika sehemu ya tatu. Ila kwa wewe ambao unafuatilia kutokea uko FB na sehemu nyingine, hii ni sehemu ya 5 na ya 6. Basi karibu sana. Kama huja subscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe, usiache kukomenti na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya tatu ya chombezo letu hili Jamani Binamu. Karibu sana tuweze kujua nini ambacho kiliendelea kwa kijana wetu Thomas. Basi mpenzi msikilizaji, binamu akaanza kufungua zipu yangu taratibu, na alikuwa akihema kwa kasi. Akaushika muhogo wangu na kuanza kuminyaminya kwa mikono yake milaini. Kiukweli hapo wazimu ulianza kunipanda, lakini ilikuwa sijui ni kitu gani cha kufanya, kwani mambo hayo yalikuwa ni mageni machoni mwangu. Binamu hakuishia hapo, akaanza kupanda mpaka kwenye garden love yangu na kuanza kuchezea nywele za kifuani zangu taratibu. Mwanaume nilikuwa na hemea juu juu, kwani nilikuwa nikijisikia raha sana, yani mpaka kichwa kilikuwa kimepoteza kabisa uwezo wake wa kufikiri. Na taratibu nikajikuta mikono yangu ikianza kushika chuchu zake zilizochongoka mithili ya miba. Nilimchezea chuchu zake taratibu, nikaanza kumwona binamu yangu akianza kujinyonga nyonga pale kwenye kiti. Muda wote huo tulikuwa tumeshasahau kabisa kwamba sisi tulikuwa ni ndugu, yani binamu na mimi hapa Thomas. Tulishasahau kabisa kwamba sisi tulikuwa ni ndugu. Binamu akaingiza mkono na kuanza kutoa muhogo wangu nje na kuanza kuchezea kwa taratibu, huku mkono mwingine ukiendelea kuchezea pale kifua changu. Nami sikuwa nyuma, japo sikuwa na uzoefu sana wa mambo hayo, lakini nilikuwa nikifahamu kwa kiasi fulani hivi kwa sababu ya stori ambazo nilizokuwa nikizipata kutokea kwa rafiki zangu. Nilianza kumtoa nguo yake ya juu na kuanza kunyonya matiti yake taratibu. Hapo ndipo nilipoanza kuona mashetani yakimpanda binamu yangu na kuanza kuongea maneno ambayo sikuweza kabisa kuyafahamu. Nilimnyonya chuchu zake kwa muda kama dakika 5 hivi, kisha nikahamia shingoni mwake. Muda wote huo tulikuwa tujabadilishana mate, kwani nilikuwa nikiona kwamba ulikuwa ni uchafu kutanisha midomo yetu. Naweza nikasema kwamba bado, mpenzi msikilizaji, mimi nilikuwa ni mshamba wa mapenzi. Sikuwahi kabisa kufanya mchezo huo wa mapenzi, ama naweza nikajiita kwamba nilikuwa ni bikra wa kiume. Na binamu yangu ndio alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kuvunja uvulana wangu. Nilipoona binamu ameregea sasa, nikaanza kumteremsha nguo zake moja moja mpaka kabaki na nguo ya ndani tu. Yale mapaja malaini meupe yalinifanya nianze kupatwa na kiwewe cha kutaka kumtoa ile nguo yake ya ndani. Nilianza kuyashikashika yale mapaja kwa muda, huku nikianza kumteremsha binamu yangu nguo yake ya ndani. Nilifanikiwa kuitoa yote na kuanza kuona chakula ambacho uliwa na watu wenye umri mkubwa ama watu wazima. Kilikuwa kimenona sana kitumbua chake. Alikuwa na kitumbua kizuri sana, kitu ambacho kilisababisha muhogo wangu uweze kusimama imara zaidi.
Huyu mtoto huyu amenona sana. Hakika leo nakwenda kufaidi utamu wa binamu yangu. Nilijikuta nikijisemea, nami nikaanza kuvua nguo zangu ambazo nilizokuwa bado zipo katika mwili wangu. Jamani binamu, fanya haraka basi, mbona hivyo? Mbona unachelewa sasa? Nahitaji kufanya na wewe sasa hivi. Please. Aliongea binamu yangu kwa tabu sana, na kama maruani hivi yalikuwa ameshaanza kumpanda. Usijali binamu, nakuja sasa hivi, nilimwambia binamu yangu. Basi nilivua nguo zangu haraka haraka na kuanza kumsogelea binamu pale alipokuwa. Nilimbeba na kumpeleka kitandani, kwani pale kwenye kochi sikupapenda kabisa kwa sababu sikuwa na uzoefu napo. Nilimlaza binamu yangu kisha nikachanua miguu yake mfano wa kifo cha mende. Nikashika mashine yangu na kuanza kupeleka pale kwenye ile tunda lake. Niliingiza mashine yangu na kuanza kupampu taratibu, huku binamu yangu akitoa sauti za mahaba, sauti ambazo zilizidisha msisimko katika akili yangu na kunifanya hata mimi niweze kabisa kushindwa kufikiria chochote. Binamu, tamu binamu yangu, hivyo hivyo taratibu, alikuwa akizungumza binamu na kutoa viemo ambavyo vilizidisha wazimu wangu. Kwa ukame ambao nilikuwa nao, mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikianza kupampu kwa haraka huku nikisikia utamu ambao sikuwa kabisa kuusikia maishani mwangu. Mtoto alikuwa na tunda ambalo alikuwa kubwa sana. Nilifanya mashine yangu iweze kukaza, yani iliweza kukava mashine yangu. Alionekana binamu kwamba hata kama alikuwa ameliwa, lakini hakuliwa mara nyingi. Alikuwa na kitumbua ambacho kilikuwa kimebana, kitu ambacho kilisababisha mashine yangu izidi kufaidi. Oh, binamu, kumbe tamu hivi. Nilishangaa sana kuzungumza peke yangu. Muda wote huo binamu yangu yeye alikuwa akiuma meno kwa raha alizokuwa akizisikia. Nilipokuwa nachomoa mashine, alikuwa akinikamata kwa nguvu na kuichomeka tena. Hapo ndipo nikapata mchezo mwingine, mchezo wa kuchomeka mashine, alafu mwisho wa siku naichomoa yote ili tu kumsababisha binamu yangu aitake tena. Yeye alikuwa akirudishia na kunifanya nizidi kufurahia utamu wa tendo lile. Jamani binamu, mbona unanifanyia hivyo sasa? Please usinifanyie hivyo, unanitesa. Alikuwa akilalamika binamu yangu. Mimi nilikuwa nikipampa mashine yangu kwa haraka mpaka nikaanza kumsikia akinishika kwa nguvu. Alikuwa akinishika huku akizungumza maneno ambayo yaliashiria kwamba alikuwa akifika katika safari yake. Nakuja binamu, please usichomoe, nakuja. Oh, binamu tamu. Please, alizungumza binamu. Nami hapo spidi yangu ikaongezeka na kuanza kusikia utamu ukinizidi. Oh, binamu, hata mimi nakuja please. Oh, oh, oh. Ah, shit. Nijikuta nikisema. Na mwisho wa siku wote tuliweza kufika kileleni kwa pamoja. Lakini ghafla nijikuta nikishtushwa pale nilipokuwa nimekaa kwenye kiti. Ilikuwa ni sauti ya binamu yangu. Binamu? Binamu? Aliita binamu. Naam.
Nilijikuta nikiitika kwa wasiwasi. Binamu, mbona unaonekana upo kwenye mawazo mazito? Binamu aliniuliza. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta na aibu sana, kwa sababu muda wote huo nilikuwa kwenye mawazo. Yaani nilikuwa na mawazo kwamba binamu yangu alikuwa amekuja pale kwenye kiti na kuanza ule mchezo mpaka tumefika mshindo. Na muda wote huo mpenzi msikilizaji, nilikuwa tayari nimeshajichafua. Sikuwa nimefanya mapenzi na binamu yangu, ila yalikuwa ni mawazo yangu tu. Nilijikuta nikijisikia aibu sana kwa sababu binamu yangu alikuwa ameshajua ni kitu gani ambacho nilichokuwa nikikiwaza kwa muda ule. Binamu, usitake kuniambia kwamba unataka. Aya, niambie, unataka nikupe? Aliniuliza binamu, na alikuwa amekaa pale bado kitandani. Wakati huo mimi nilikuwa nimekaa pale kwenye kiti. Ah, binamu, nataka nini sasa? Nami nilijikuta nikimuuliza, japokuwa nilikuwa nikimuuliza kwa aibu sana. Binamu, kwani hapo ulikuwa ukiwaza kitu gani? Si ulikuwa unaniwaza mimi hapa? Binamu aliniuliza kwa sauti ya madeko. Kiukweli nilijihisi aibu sana baada ya kugundua kwamba binamu yangu ameshajua ni kitu gani ambacho nilichokuwa nikikiwaza. Nilijihisi aibu sana mpenzi msikilizaji. Yaani hata kama ingekuwa imetokea kwa upande wako, lazima ungekuwa kama mimi hapa Thomas. Binamu, wewe niambie tu kama unataka. Binamu aliniuliza baada ya kuona kwamba nipo kimya. Ndiyo nataka. Ya binamu, nataka kweli tena. Safari niliongea bila ya kuwa na aibu yoyote ile. Binamu, wala usijali, ipo siku nitakupa tu, ila kwa leo hapana, alisema binamu. Kisha alitoka pale chumbani kwangu huku akitembea kwa mwendo wa madaha, kitu ambacho kilizidisha msisimko katika mwili wangu. Kiukweli nilikuwa nikitamani kabisa kumgonga binamu yangu. Niliinuka pale kwenye kiti kisha nikaelekea bafuni kwa ajili ya kuoga kwa sababu nilikuwa nimejichafua sana. Yaani nilikuwa na hamu sana mpenzi msikilizaji, kwa sababu sikuwahi kabisa kufanya mapenzi. Nilipomaliza kuoga nikaelekea kubadilisha nguo na kuelekea pale sebuleni kuangalia televisheni. Pale sebuleni niliwakuta binamu zangu wote wawili pamoja na dada wa kazi. Binamu alipokuwa ameniona akaanza kutabasamu. Yaani yule binamu yangu mkubwa yule ambaye alikuwa ametoka chumbani kwangu pale muda sio mrefu. Na alikuwa akitabasamu huku akirembua macho yake kuniangalia. Nilikuwa nikihisi aibu kidogo, lakini nikakaa pale kwenye sofa moja la karibu, na ilikuwa ni sehemu karibu kabisa na usigeli. Tukawa tunaangalia pale movie, huko kila mmoja akiwa kimya. Kila mmoja alikuwa busy pale na televisheni. Lakini binamu yangu mdogo aliamua kuanzisha mazungumzo. Binamu, leo umechoka sana eh? Aliniuliza swali hilo. Lakini nikajikuta nikishangaa sana baada ya kuniuliza swali ile, kwani nilihisi labda binamu yangu mkubwa alikuwa amemwambia kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale chumbani. Hapana, nilikuwa na usingizi tu. Sawa, ila leo kama haujachangamka kama siku nyingine. Ah, binamu, nipo kawaida tu, nilimjibu pale binamu yangu. Na wakati huo, wakati tunaongea pale na binamu yangu mdogo, binamu yangu mkubwa yeye alikuwa busy pale na simu yake, kama kuna kitu alikuwa kikiandika hivi. Binamu, hebu angalia hiyo picha niliyokupiga, ulipendeza, alisema binamu yangu mkubwa huku akinikabidhi simu yake. Nikachukua ile simu na kuanza kuiangalia. Ila sikukuta picha bali nilikuta ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa. Binamu, leo usifunge mlango wako, nitakuja usiku chumbani kwako. Nilimaliza kusoma ujumbe ule, kisha nikamrudishia simu yake. Moyoni nilijikuta nikifurahi sana. Nilijua lazima kwamba leo nitakwenda kula chakula cha wakubwa. Tuliangalia pale televisheni kwa muda mrefu, huku nikiomba usiku uweze kuingia kwa haraka, nipate japo kuonja tunda la katikati. Usiku ulipofika, mjomba na shangazi walirejea kutokea kazini na kujumuika pale mezani kwa ajili ya chakula cha usiku. Meza ilikuwa kimya, kwani hakuna mtu alikuwa akizungumza mpaka mjomba alipoamua kuvunja pale ukimya wa pale mezani. Thomas? Naam mjomba. Nadhani umeshafanya shopping, ila nimekununulia simu kwa ajili ya mawasiliano. Vile vile nataka nikupeleke katika shule ya udereva ujifunze kuendesha gari. Au unasemaje mjomba? Alizungumza mjomba na kunikabidhi pale simu. Asante sana mjomba. Nashukuru sana, nilimwambia pale mjomba yangu, kwani sikutegemea kama nitapata simu kwa muda ule. Ila wakati tunaendelea pale kula, nilishangaa mguu wangu ukiminywa kwenye vidole. Si mwingine ambaye alikuwa akifanya mchezo ule, alikuwa ni binamu yangu mkubwa, na nilipomwangalia aliweza kunikonyeza na kuinama chini, kisha akaendelea pale kupata chakula. Tulimaliza kula na kila mtu aliaga pale kuelekea chumbani kwa ajili ya kulala. Ila mimi kichwani mwangu nilikuwa nikiwaza kuhusu binamu yangu. Niliingia chumbani kwangu na kujilaza kitandani ili kutafuta usingizi. Lakini wala hata mimi sikuwa na usingizi. Nilikuwa nikiwaza jinsi ninavyokwenda kutafuna tunda la binamu yangu mkubwa. Sasa wakati usingizi ulipokuwa ukininyemelea, nikasikia mlango wangu ukigongwa. Nikaona bora niinuke kwenda kufungua mlango ule, nikijua kwamba alikuwa akigonga mlango ule alikuwa ni binamu yangu mkubwa. Ila baada ya kufungua mlango ule, nilishangaa kumuona Ausigeli akiwa katika vazi la kanga. Sikujua alikuwa amefuata nini chumbani kwangu. Nilishangaa sana, na nilikuwa nikijiuliza nini ambacho kimemleta usiku ule. Kaka Tom, mambo? Alinisalimia. Poa. Unataka nini? Kaka Tom, siwezi kuzungumza hapa nje, alisema Usigeli. Sasa unataka tukazungumzie wapi? Chumbani kwako nataka tukazungumzie huko, alinijibu Usigeli, na alinifanya nianze kumkodolea macho kwa sababu sikujua alikuwa akitaka nini pale chumbani kwangu. Ila kabla sijamjibu nilishangaa akiingia pale chumbani kwangu na kukaa pale kitandani. Kwa ile kanga ambayo alikuwa amevaa na kwa lile umbo lake alilokuwa nalo, mzee alikuwa ameshaanza kusimama huku chini. Alikuwa amesimama imara kama askari wa gwaride. Nilitoka pale mlangoni na kwenda kukaa kwenye kitanda ili nimsikilize alikuwa akihitaji kitu gani. Okay. Unaweza kuniambia unataka nini? Nilimuuliza pale huku nikimwangalia usoni mwake. Kaka Tom, mimi nakupenda, alisema pale dada Suzi, na alikuwa akihisi aibu. Unanipendaje? Nilimuuliza huku nikijifanya kama sijui ni upendo gani alikuwa akimaanisha. Kaka Tom, mimi napenda uwe mpenzi wangu. Nakupenda sana kaka Tom.
Aliongea kwa kinikumbatia. Sikuwa nimeelewa. Yaani imekuwaje ghafla namna ile? Ila kwa joto lake hisia zilianza kunipanda. Mtoto alikuwa hana kasoro yoyote ile kwangu. Alikuwa na sura nzuri pamoja na umbo la kuvutia. Mwanaume kwanza nilianza kujiona kwamba nilikuwa ni mbishi. Lakini kiukweli nisingeweza kuvumilia. Yaani niache kumgonga beki tatu yule, hapana, isingewezekana. Dada, mimi siwezi kuwa na wewe. Nahisi mjomba atajua, halafu ikaja kuwa balaa hapa. Nilimwambia japokuwa sikuwa nimedhamiria kusema vile. Kaka Tom, mjomba hawezi kujua, please, naomba tuwe pamoja basi. Alizungumza na alikuwa akigusisha chuchu zake kwenye kifua changu. Hapo mpenzi msikilizaji, ubishi wote uliweza kuniisha, kwa sababu yule beki tatu aliongeza manjonjo kiasi kwamba hata mfumo wangu wa upumuaji na ulianza kubadilika. Nilimsogeza karibu yangu kabisa na kuanza kumchezea chuchu zake taratibu. Nikashangaa akileta mdomo wake kwangu na kuanza kubadilishana mate pale. Mwanzo niliona kama uchafu, lakini baadaye nikaja nikazoea kiasi kwamba nilitaka kumeza mdomo wake wote. Tulikuwa tukibadilishana pale mate kwa muda mrefu. Aliinuka pale kitandani na kuanza kuitoa kanga yake aliyokuwa ameivaa. Mwili wangu ulianza kutetemeka baada ya kumuona mtoto kama alivyokuwa amezaliwa. Alikuwa hajavaa nguo yake ya ndani. Sio siri alikuwa ameumbika, kwani alikuwa na kiuno mfano wa dondora na alikuwa na mzigo wa mahana huko nyuma. Kiunoni alikuwa amevalia shanga za rangi tofauti ambazo zilipendezesha kiuno chake. Alipomaliza pale kuvua kanga yake, alinikalia kwenye mapaja yangu, kitu ambacho kilifanya mzee atake kutoka, kwani alikuwa na mapaja malaini sana. Huyu mtoto sasa anakwenda kuniua kwa pressure. Tunda limekuja lingine na mimi nilikuwa nikifikiria tunda lingine ise. Nilijikuta nikijisemea kimoyo moyo. Nikaamua kumlaza pale kitandani na kuanza kumnyonya chuchu zake huku nikishika sehemu za mwili wake ili nijue ni wapi hisia zake zinapatikana. Kwani nilibahatika kujua hisia zake, kwani kila nilipokuwa nikichezea shingoni mwake alikuwa akitoa miguno ya kusikia raha. Nilimpapasa kwa muda mrefu mpaka nikaona mtoto sasa ameanza kulegea. Alikuwa akiongea lugha ambazo nilizokuwa sizifahamu. Niliweza kutumia ulimi wangu kunyonya chuchu zake. Niliweza kunyonya katika shingo yake taratibu. Niliweza kunyonya kitovu chake. Alikuwa akilia milio ya mahaba, kitu ambacho kilizidi kunisisimua. Basi nikainuka pale na kuanza kuvua nguo zangu ili nianze kula utamu wa usigeli. Nilipomaliza kuvua nguo zangu nikamfuata pale kitandani. Sasa wakati naanza kuchomeka mashine yangu, nikashangaa akijibinua. Vipi wewe? Mbona hivyo sasa? Nilimuuliza kwa sauti ambayo ilikuwa imekosa kabisa ushujaa. Tom, mbona una haraka hivyo? Na mchezo wakati mambo bado kabisa hajaanza. Mambo gani tena hayo ambayo ni bado hajaanza? Nijikuta nikimuuliza huku nikiwa nimeamaki. Subiri basi kwanza nikuonyeshe, alisema vile dada wa kazi. Kisha nikashangaa akinilaza kifudifudi na kuanza kuchezea muogo wangu taratibu. Nikashangaa akipeleka mdomo wake kwenye muogo wangu. Sio si nilijikuta nikianza kuogopa kwa sababu nilikuwa nikihisi labda akitaka kuning'ata, lakini haikuwa hivyo. Dada, Unataka kufanya nini sasa? Wewe subiri utaona, alisema Suzi. Kisha kaumeza muhogo wangu wote na kuanza kuunyonya taratibu. Mwanaume akili ilianza kuniruka, kwani nilikuwa nikisikia raha sana jinsi yule beki tatu alivyokuwa ananyonya muhogo wangu kwa ufundi, huku akichezea gololi zangu. Alinyonya muhogo wangu kwa muda wa dakika 10 hivi bila kupumzika. Muda wote huo nilikuwa nimenyoosha mguu wangu, yani hata kama yule fundi wa ujenzi ule akitumia pima maji basi ilikuwa inaweza kupima vizuri. Nilikuwa nimenyoosha mguu wangu kwa sababu ya utamu ambao nilikuwa nikiusikia baada ya binti yule kunyonya muhogo wangu wote. Alikuwa akiuingiza mdomoni, alikuwa akilamba pale kichwa cha mashine yangu, na alikuwa akichezea pale korodani zangu. Alipomaliza kuninyonya akaja juu yangu na kuanza kuingiza mashine yangu taratibu, kitu ambacho kilisababisha niweze kuvuta pumzi yangu kwa nguvu. Yule beki tatu alikuwa ni fundi sana, kwani alikuwa akijua kuzungusha kiuno chake kiasi kwamba kilinifanya niwe nagumia kwa utamu nilikuwa nikiupata. Alikuwa amekalia mashine yangu na mimi nilikuwa nimelala chali. Alikuwa anaweza kabisa kuikadiria mashine yangu. Kuna muda alikuwa akiingiza yote na kuna muda mwingine alikuwa akiingiza nusu. Alikuwa akiparaza kichwa changu kwa kutumia pale kitumbua chake. Hakika mchezo ulikuwa ni mtamu sana mpenzi msikilizaji. Staili ile iliweza kudumu kwa muda wa dakika chache tu, kwani ilikuwa ikimchosha, ndipo akaamua kubadilisha staili. Alinama mfano wa mbuzi aliyegoma kwenda, ama watu wengine wanasema kwamba ile staili ya chuma tembele ile. Kisha akaniambia kwamba niende kwa nyuma yake. Nilimfuata kwa nyuma na kuanza kuingiza mashini yangu taratibu, huku yeye akiwa amechanua miguu yake na tumbo lake lilikuwa likigusa pale kitandani. Sio siri niliweza kukiona kitumbua chote, na ilikuwa ni moja kati ya staili tamu sana. Nilipenda sana staili ile, kwa sababu hata angekuja nani pale asingeweza kunitoa kwenye kiuno kile. Nilipampu mashini yangu kwa muda kama dakika 5 hivi, nikajikuta utamu ukianza kuongezeka mara mbili ya ule wa mwanzo. Na alikuwa ameongeza kasi ya kulia, mpenzi msikilizaji. Alikuwa akilia vilio vya mahaba. Baby. Oh, nakuja bibi wangu. Please, ongeza yote. Endelea kuchomeka baba. Ongeza spidi. Tom, tom, tom. Ongeza spidi. Asante, asante. Alikuwa akilalamika kwa sauti ya mahaba. Okay. Nakuja pia. Nakuja, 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 nakuja. Nijikuta nikizungumza na wote tuliweza kufika pale kileleni kwa pamoja, kisha nikajitupa pale kitandani. Asante sana, asante sana baby, alisema kwa furaha. Asante pia. Tulikaa pale kitandani huku tukiwa tumekumbatiana kama wapenzi wa siku nyingi. I say, wewe ni mtamu sana. Nilimchokoza kidogo kwanza ili niweze kumsikia atasemaje. Jamani, mbona kawaida tu. Na kuna staili nyingine bado sijakupatia. Yaani nikikupa nahisi unaweza ukazimia Tom. Okay, nadhani hizo nitazipata raundi ya pili, au unasemaje? Hapana Tom. Leo naomba tuishie hapa, ila siku nyingine nitakuja kukupa, umesikia? Alizungumza na alikuwa akisimama. Alifunga kanga yake na kuanza kufuata mlango. Kwa jinsi alivyokuwa ameumbika, mashini yangu ilianza kusimama tena. Yaani ilikuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Na si unajua mpenzi msikilizaji, ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo bado nilikuwa nina nguvu.
Na katika maisha yangu yote sikuwahi kabisa kucheza ile michezo ya kujichua ile. Ama kwa lugha nyingine unasema kwamba ni punyeto. Sikuwahi kabisa kufanya katika maisha yangu. Kwa hiyo bado nilikuwa nina nguvu za kutosha. Hapana, uweze kuondoka mpaka unipe tena kingine. Nilijikuta nikimwambia Tom, hapana bwana, tufanye siku nyingine. Hapana. Wewe ndio umenionjesha na mimi nimeshanogewa sasa. Usijali Tom, siku nyingine bwana, alisema kwa kifuata mlango. Kiukweli sikutaka kabisa yule binti aweze kutoka pale chumbani. Niliinuka pale kitandani na kwenda kumkumbatia kwa nyuma. Mashine ilipokuwa imegusa makalio yake malaini, nilijikuta nikisisimka zaidi. Aliniangalia kwa jicho la kulegea kisha akaniuliza, unataka tena Thomas? Unataka tena? Ya, ndiyo nataka mpenzi. Nataka. Subiri kesho basi nitakupa, alisema dada wa kazi, kitu ambacho sikutaka kabisa kukubaliana nacho. Niliamua kumgeuza pale na kuanza kupeleka mdomo wangu kwake ili tuweze kubadilishana mate. Mwanzoni alikuwa ni mbishi kidogo, ila kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda akaanza kulegea na kuanza kuonyesha ushirikiano. Tulibadilishana pale mate kwa dakika kadhaa hivi pale mlangoni, mpaka nikaamua kumpeleka pale kitandani kwa mara nyingine. Nilimlaza pale kitandani na kufungua kanga yake. Macho yangu yakakutana na tunda la katikati. Bado lilikuwa lina hamu ya kufanya mapenzi. Wala sikutaka maandalizi ya muda mrefu kwa wakati huo. Nikaanza kumshughulikia kwa kasi ya ajabu. Yaani nilichomeka tu mashini yangu. Na kiukweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimebarikiwa mashine kubwa kidogo. Yaani nilikuwa na mashine ya kutosha ambayo hata wewe binti unanisikiliza hapa, laiti kama ungekutana na mimi, ungesema kwamba afadhali nimekutana na kitu ambacho kipo imara, kitu ambacho kinaweza kikanipenya na kunipenyeza kweli kweli. Nilikuwa nikimshughulikia binti yule na alijikuta akijinyonga nyonga pale kitandani kwa utamu aliokuwa akiusikia. Na alikuwa akizungusha kiuno chake taratibu ili kupokea yale mapigo niliyokuwa nikimpatia. Nilimweka tena ile staili ya mbuzi kagoma kwenda ile, kwa sababu ndio ilikuwa ni staili tamu kuliko staili zote. Nilianza kupampu faster faster huku nikifuatisha kiuno chake jinsi alivyokuwa akizungusha. Ilichukua kama muda dakika 35 hivi mpaka kufika kileleni kwa mara nyingine tena. Hakika kwa utamu wa yule binti nilijikuta nikichanganyikiwa sana mpaka nikawa nazungumza kama chizi. Nakupenda baby, nakupenda sana. Yaani sidhani kama kuna mtu anaweza kanitenganisha mimi na wewe. Nadhani wewe ndio unakwenda kuwa mke wangu sasa. Niliongea bila kufikiria chochote kile. Yeye aliinuka pale kitandani na kwenda kufungua mlango kwa ajili ya kutoka nje. Nilimfuata na kumbusu kisha nikamtakia usiku mwema. Usiku mwema mpenzi. Nawe pia Thomas, alinijibu na kutoka nje. Basi nikaamua kurejea pale kitandani ili niweze kulala kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nilipoangalia saa ya ukutani niligundua kwamba ilikuwa ni saa 8:09. Do, kumbe mechi ilikuwa nzito eh? Nilijisemea huku nikivuta shuka pale kwa ajili ya kutafuta usingizi, kwa sababu kesho yake asubuhi na mapema ilihitajika niweze kwenda kanisani. Wakati nautafuta usingizi nikashangaa mlango wangu ukigongwa tena. Na sikujua ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule, ila nilihisi labda anaweza kuwa ni Suzi amerudi tena pale kwa mara nyingine. Nani tena huyo anayegonga mlango muda huu? Ah, mimi nimechoka bwana. Nilijikuta nikijisemea pale huku nikifikiria niende kufungua mlango ule ama ni uchape usingizi.
Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapa ni mwisho wa sehemu ya tatu ya chombezo letu hili Jamani Binamu. Tumemwona kijana wetu Thomas amemla dada wa kazi Suzi, na muda mchache ambao walipokuwa akiangalia televisheni na kupata chakula cha usiku, alikuwa na miahadi na dada yule mkubwa, yule binamu yake mkubwa. Na kwa muda huo sasa tunamuona mtu akiwa anagonga mlango, lakini hatujajua ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule, dada wa kazi Suzi ama binamu mkubwa ama binamu mdogo ama mjomba ama shangazi. Basi nini ambacho kitaendelea kwenye chombezo letu hili la Jamani Binamu? Nikukumbushe mpenzi msikilizaji, kama wewe hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Ni kitendo cha dakika, sio dakika, sekunde kadhaa hivi. Na vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kuachia komenti yako hapo. Umeionaje simulizi yetu hii ya Jamani Binamu? Na ningependa kujua ni wapi ambapo unasikiliza Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama una rafiki yako vile vile mwambie kuna utamu unaendelea hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba asante kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema. Tukutane tena kwenye kipande cha 4, ila kwa Facebook ama kwenye njia ya maandishi itakuwa ni kipande cha 7 na kipande cha 8. Basi niseme bye bye na siku njema.